محمد يا سيد الأنبياء ونورا من الله للناس جاء.
Ndio maadui sana ya Waislamu. Na Musa alikuwa Myahudi, Yesu alikuwa Myahudi, Daudi alikuwa Myahudi.
Subiri, ukisema subiri.
Unamaanisha nini?
Kwanza unakuwa muongo kwa kusema kwamba Musa alikuwa Myahudi. Musa haikuwa Myahudi.
Alikuwa wapi? Alikuwa wapi?
Subiri kidogo. Na unakosea sana ukisema kwamba Yesu alikuwa Myahudi. Yesu alikuwa Myahudi, unadanganya.
Na nini? Kulingana na nini? Ni mawazo yako, ni mawazo
Sasa wewe subiri, subiri kidogo. Subiri. Wewe mtu anafuata kabila ya nani?
Wakati Qur'an nasema Yesu alitoka,
Wachana na Qur'ani, tunaenda hivi. Mtu anafuata kabila ya nani?
unaweza fuata kabila ya mama yako, unaweza fuata baba yako. Si wote ni wazazi? Si wote ni wazazi? Unaweza fuata ya mama au unaweza fuata ya baba. Kama hujui baba yako ni nani na ulizaliwa, utakuwa kabila gani? Hauwezi sema wewe hauna kabila. As long as umezaliwa uko na kabila.
Aya, subiri kidogo.
Now that is not our argument.
Hapo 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 hapo.
Sio argument yetu hata hiyo.
Yesu alifuata kabila ya nani?
Sasa ukiangalia Mariamu alitoka kwa Wayahudi.
Nani?
Mariamu alitoka kwa Wayahudi.
Asante. Kwa ushahidi gani?
Kwa ushahidi gani?
Ndio.
Mathayo 1, nianzie Mathayo 1.
Twende.
Anzia
Twende tuone kwamba Mariamu alikuwa Myahudi. Mimi wala sina tabu. Wewe tuthibitishie tu Mariamu alikuwa Myahudi, Yesu akafuata kabila yake, kuisha.
Mathayo ngapi ngapi? Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera na Peresi na Zera. Na Tamari Peresi akamzaa Esromu.
hapa tunaambiwa ukoo wa Yesu Kristo. Kwanza Yesu ana ukoo. Sawa sawa. Na ukoo wenyewe unatajwa na Ibrahimu kwanza.
Umesikiliza swali langu?
Umesema Yesu hawezi kuwa na kabila na huwezi kuwa na ukoo kama hauna kabila. Wewe unaweza kuwa na ukoo bila kabila?
Angalia, mimi nimekwambia hivi, mtu kawaida taratibu anafuata kabila ya baba.
Naam.
Ukaniambia hivi, sikiliza Yusufu, watu wako hapa wanasikiliza. Ukaniambia hivi kwamba mtu anaweza fuata kabila ya baba, mtu anaweza fuata kabila ya mama.
Naam.
Kwa hiyo ili kutoa ubishi, nimekubaliana na wewe. Sawa, mtu anaweza fuata kabila ya mama. Kwa hiyo basi tuangalie, uende ikawa kwamba Yesu amefuata kabila ya Mariamu. Ndio nikakuuliza swali simple, very simple question. Ili Yesu awe Myahudi, lazima Mariamu awe Myahudi. Nikakuuliza a very simple and straight question. Je, wapi inaonesha kwamba Mariamu alikuwa Myahudi? Hivyo tu.
Mariamu alikuwa Myahudi.
Hivyo, very simple.
Very simple.
Yes.
So umesema hivyo. Very, very what? Very simple. Acha nikusomee hapa. 2. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Mfalme wa wapi?
Wa Wayahudi.
Mfalme wa wapi?
Wa Wayahudi.
Nani huyo?
Si Yesu.
Naam. Sasa tuendelee. Swali langu alikuwa
Wewe umesikiliza subiri kidogo.
utakuwaje mfalme wa Wayahudi hajatokana na Wayahudi?
Subiri Yusufu. Yusufu, mimi nakuona wewe msomi lakini wewe si msomi. Mfano, Uhuru ni rais wa nani?
Nani?
Wa Kenya, si ndio? Si sisi wa Kenya wote.
Naam.
Wote sisi wa Kenya, yeye ni rais wetu. Wewe ni Mluya, kwani Uhuru ni Mluya?
Sasa hapa tuzungumzie, ngoja nikusaidie.
Wewe namna gani bwana, usitupeleke hivyo.
Ngoja nikusaidie. Mfalme wa Wayahudi, mfalme wa Wayahudi nani?
Ndio, mimi sina shida.
Ni nani? Ni nani?
Subiri, wanaosema ni watu wengine, si Mariamu amesema, si Mungu wala si Yesu.
Mfalme wa Wayahudi nani?
Na mimi siko kule, mimi siko kule.
Hata sio swali.
Yusufu, sikiliza, usichanganye watu.
Hata tusiende huko,
Mimi nilikwambia a very simple thing, na mara ya mwisho nilikwambia a very simple thing kwamba Yesu si Myahudi. Na narudia kwa wale wamekuja saa hizi, sikiliza, this is a challenge nakupa. Yesu sio Myahudi. Narudia, subiri kidogo. Narudia mara ya pili, Yesu sio Myahudi.
It is not even my context.
Nikakupa challenge.
Sio swali langu. Sio swali langu.
Nisikilize kwanza.
Swali langu ni hili. Wacha asiwe Myahudi sawa. Wacha, it is not my question.
Tusigombane, usiruke. Nataka watu waelewe. Unajua usinikoroge, nataka watu waelewe.
Waelewe sio Myahudi.
Nataka watu waelewe. Subiri Yusufu. Yusufu, nipe time.
Sawa.
Nasema kwamba Yesu siye Myahudi kwa sababu mtu anafuata kabila ya baba.
Ni maoni yako.
Wewe Ni maneno yako ya kichwa. Mtu anaweza fuata kabila ya baba na kabila ya mama. Haya, tumekubaliana basi. Tumekubaliana.
Sio swali langu
Subiri kwanza. Sasa usichomoke, maana ikishakuwa moto unataka kuchomoka.
kwa sio kuchomeka. That is not my question. Sasa nachomeka.
Waislamu anaelewa elewi.
Swali yangu ni hili. Swali yangu uhusiano, swali yangu ni hili.
Una subiri.
Sio Yesu ni kabila gani? Sijauliza hilo swali. Swali langu ni hili. Yesu yuko kwa Wayahudi ama ni uongo? Sasa hao Wayahudi ambao unaambiwa ni adui zako kwa mujibu wa Qur'an, hawa adui wa Waislamu Wayahudi, nipatie mfano wake.
Afanye hivi. Fanya hivi. Afanye hivi. Afanye hivi. Pewe mic.
Nipatie mfano wake.
Pewe mic.
Wale maadui wa Wayahudi ni wakina nani?
Afanye hivi.
Au ninauliza mimi?
Peana mic. Peana mic. Nafikiri Waislamu tunaelewa, si ndio eh? Si tunaelewa ama tujaelewa? Yusufu alikuja kuleta propaganda kwamba maadui wa Waislamu ni Mayahudi. Akasema Myahudi kama Musa. Nikamwambia ukisema kwamba Musa ni Myahudi unadanganya. Myahudi kama Yesu. Nikamwambia ukisema kwamba Yesu ni Myahudi unajidanganya. Sasa akataka kudhibitisha kama Yesu Myahudi, lakini amekosa stand. Ushaona eh? Anajaribu kupeleka kwamba kabila ya Mariamu ni Myahudi. Na mimi narudia mara mia, hakuna aya inaonyesha kabila ya Mariamu. Hamna. Na ndio unaona anaruka, asharuka kiutu uzima. Yaani kiutu uzima ni kwamba uelewe kwamba hakuna, tusitapetape. Sasa amesema kwamba mimi shida yangu sio nini? Sio kabila ya Yesu. Bimaana tuache, bimaana kwamba mtu mkubwa mzima tu akiona amepigwa ngumi ya kisawasawa anakaa chini hapo, kweli imeingia vizuri. Kwa hiyo ashaelewa kabila ya Yesu ukiweka katika Uyahudi hapo una kazi. Hapo utakuwa na kazi. Kwa hiyo usipite hiyo njia. Sasa hapa tunamaliza. Tunarudi sasa kwamba hao Mayahudi ni nani? Mayahudi kabila yao. Mimi sasa ukiuliza mfano wako wengi, labda twende Israeli nikuoneshe huyu na huyu na huyu. Hapa Kenya tukiwa hapa Isli, wale naona wengi wa Somalia hapa. Na unaona wengi.
Mwalimu, ukisoma Qur'ani, Qur'ani ambayo inakuweka wewe imani, Qur'ani ambayo umeisoma kila wakati, ambayo umehifadhi, inatuambia hivi: Mwenyezi Mungu alipeana vitabu. Vitabu hivyo ni Taurati, Injili na Zaburi. Qur'ani 3:65. Hebu isome.
Subiri kiwanza kidogo Yusuf. Unajua mimi huenda kiprofessional.
Si sasa umejua mahali tunaenda, umeanza kwenda professional.
Subiri, mimi huenda kiprofessional. Subiri, hastaki kujua mimi huenda kiprofessional.
Si utulie tu.
Kama mada hii tumemaliza, tunamaliza rasmi, tunaingia kwingine.
Hatujamaliza. Hatujamaliza.
Basi sasa fanya hivi.
Wacha aisome. Mimi niulize, ndio nimeuliza swali.
Pewe mic.
Maadui wa Waislamu ni Wayahudi. Na ukisoma hii Qur'ani nasema Mayahudi walipewa Taurati.
Mpe mic.
Hii Qur'ani Mayahudi walipewa Taurati. Na wewe unasema Musa sio Myahudi.
Tatizo yako nini? Tatizo yako nini?
Tatizo yangu ni hili. Musa alipewa Taurati. Musa ni Myahudi. Adui wa Waislamu ni Wayahudi.
Hebu nikuulize tu kabila nini?
Na uliza, uliza, uliza. Uliza.
Swali tu ya upumbavu pumbavu kidogo.
Uliza la hekima.
Hivyo tu. Wayahudi hao Waisraeli wako kabila ngapi?
Wayahudi wa Israeli.
Waisraeli wako kabila ngapi?
Mimi ningependa unifahamishe hivi.
Si nikufahamishe na kuuliza wewe ni mwalimu. Hao Waisraeli wako kabila ngapi?
Waisraeli walikuwa kabila 12.
Hebu unaweza zitaja?
Naweza taja chache.
Hebu taja moja.
Naweza taja ya Yuda, naweza taja ya Benjamini, kabila ya Yusufu ambayo iligawanyika katika kabila mbili, ya Efraimu na Manase.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kuna kabila ya Walawi na kuna kabila ya Dan.
Ehe. Hapo hapo hapo.
Sasa hizi kabila,
Subiri, subiri. Hapo hapo. Musa alitoka katika kabila gani?
Musa alitoka katika kabila gani?
Kwa hizo milango.
Nisaidie sasa, umekuja mzuri. Haya, tusome Qur'ani 3:65 na maelezo yake. Musa alitoka kabila gani? Soma sasa.
Waislamu takbir. Huyu ndio Yusufu, si kwamba haelewi namuuliza nini. Anaelewa vizuri namuuliza nini. Haya 3:65 twende.
Aya, acha kupesa hapa kidogo maya.
Mai Yusufu saa zingine unajua ni mwalimu na kuna vitu wewe ukija si lazima unarukaruka huku, mtu akuuliza ingine swali jibu tu kukata. Haya twende mwalimu.
65 sio?
3:65.
Anasema enyi watu mliopewa kitabu, mbona mnabishana juu ya Ibrahimu?
Haya. Sawa.
Na hali Taurati na Injili haviteremshwa ila baada yake.
Sawa.
Basi je, Fahamu?
Haya,
Mayahudi na Manasara kila mmoja katika wao hawa anajinasibisha na Ibrahim, anajinasibisha na Nabii Ibrahim kuwa ni mtume wake, na hali ya kuwa Mayahudi kitabu chao ni Torati.
ndio
Torati si ya Nabii Ibrahim bali ya Nabii Musa.
Kitabu kulingana na maelezo ya huyu ambaye anasoma Qur'ani, huyu scholar anasema Taurati ni kitabu cha Wayahudi. Na sasa akisema Taurati ni kitabu cha Wayahudi, kwa hivyo hasa Musa atapewaje kitabu cha kabila ambayo sio yake kulingana na Qur'ani?
angalia Yusufu. Sasa mi sitaki vitu subiri, subiri, subiri.
Kabila ya
Sitaki vitu una insinuate. Nataka uniambie tu kwamba hawa Waisraeli wako milango 12. Nimekuuliza very simple question.
nimekuambia 12
Ndiyo, sasa nikakuuliza a very simple question. Katika hii milango 12, Musa ametoka kwa mlango gani?
Musa ndogo kwa Walawi. Musa ndogo kwa Walawi. Lakini Qur'ani kwa Walawi hapo.
Subiri, subiri, subiri. Hapo hapo hapo. Kwa hiyo Musa alikuwa kabila gani?
So Musa ni Mlawi, alipewa Taurati.
Hapo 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 hapo.
Ngoja kwanza.
Hapo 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 hapo.
Musa ni Mlawi.
Asante, hapo hapo.
Mlawi amepewa Taurati, apelekee Mayahudi.
Hapo hapo hapo. Hapo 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 hapo. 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 Waislamu kwanza, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi Waislamu.
Watu wanataka kunipiga na wamefunga.
Haya, tingisa vizuri Waislamu.
Wanataka kunipiga na wamefunga. Usikunje ngumi.
Haya, takbir. Takbir. Ushajibu vizuri. Very good.
Aha.
Wewe umefundisha na umesema Musa ni katika kabila ya Lawi, na tulikuwa tunaangalia kabila ya Musa.
Na Qur'an
Maana subiri, haya umekuja, wacha nimalize.
inasema alipewa kitabu cha Wayahudi. Sasa Mlawi anapewa kitabu ya Wayahudi.
Wacha nimalize.
Naam.
Wacha nimalize, peana mic kidogo. Wacha nimalize.
Imeeleweka.
Maana wewe ulikuwa unataka kuja kudanganya watu kwamba Musa ni Myahudi, lakini Musa si Myahudi. Musa ni Mlawi, na Walawi zamani ndio walikuwa wanafuatia sheria, wao ndio walikuwa na hukumu wa Israeli, na ndio walikuwa na wazee 70 wa Kilawi ambao walikuwa wanaangalia mambo katika Taurati na kupitisha hukumu. Kwa hiyo usiseme kwamba Musa ni Myahudi. Ukisema kwamba Musa ni Myahudi unakosea, lakini ukisema kwamba Musa ni Mlawi umepata.
Asa kulingana na Qur'ani mwalimu, kuna Wayahudi ambao walipewa Taurati. Sawa sawa. Sawa sawa. Wayahudi walipewa kitabu gani?
Nani?
Wayahudi.
Mpatie huyo.
Taurati. Sasa mimi ningependa kujua
Ampe. Subiri kidogo. Subiri, asubiri.
Walawi walipewa kitabu gani?
Subiri.
Walawi walipewa kitabu gani?
Taurati.
Taurati.
Mpe huyo.
Nisaidie kujua.
4:4 Taurati. Malaki. Unajua kuna kitu kimoja. Waarabu walikuwa kabila mengi. Unaona eh? Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka katika kabila ya Kikureishi. Si ni kweli? Na Qur'ani ikateremka kwa lugha ya Kikureishi. Kwa hiyo itakuwa kwamba wewe utumie akili ukisema kwamba hii Qur'ani ni ya Makureishi. Lazima ipatikane mtu na lugha, alafu mtu huyo Mungu akapeleka meseji yake na hii meseji akasema ni wapi. Kwa hiyo isingewezekana kwamba ipatikane watu 12 katika kabila 12 kila mmoja apewe kitabu chake. Hapana. Mungu alimchagua Musa kutoka katika kabila la Lawi, halafu huyo akampa Taurati, na hiyo Taurati akusema ni ya Walawi. 4:4 Malaki.
Malaki 4 inasema ikumbukeni Torati ya Musa
Ndio. Ikumbukeni. Unaona, ikumbukeni Torati ya Musa. Sasa hapa watu wanaambiwa waikumbuke Torati ya Musa. Twende.
mtumishi wangu niliyomwamuru huko Horebu
Sawa. Unaona, niliyomwamuru huko Horebu,
kwa ajili ya Israeli yote.
hapo hapo, kwa ajili ya Waisraeli wote, sio kwa ajili ya Walawi wala sio kwa ajili ya Wayahudi, hapana, kwa ajili ya Waisraeli wote. Bimaana Walawi wanaingia, Wayahudi wanaingia, Wabenyamini wanaingia, wasijui nani wanaingia, wote wanaingia kwa hiyo Taurati. Japo alikuwa Mlawi, lakini Taurati imepewa Waisraeli wote. Kwisha hapo hapo, achana nayo Mike, ishaeleweka.
Nimekuelewa.
Angalia.
Mwingine aulize swali. Nataka mwingine aulize swali.
Asante.
Lakini nimekuelewa hivi ya kwamba Muislamu.
Haya, acha.